Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zile zilizoenda shule, update za kweli kabisa ambazo bwana hapa huwa hatubahatishagi. Bwana, sikwambie mtu, hakuna asiyemjua yule rapper Afrika. Kwa sababu bwana huyu ukisema rapper Africa, East Africa unakuwa unakosea, bali ni rapa wa Afrika. Bwana Khaligraph Jones amekuwa akifanya vitu vikubwa sana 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 katika music yake, na kila mmoja akimchukulia kama ni mwanamuziki ambaye ni bora sana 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 kwa kipande cha Afrika, kwa sababu amekuwa akinyakua tuzo nyingi sana na akishindana sana na wa Nigeria ambao wanaonekana mziki wao upo juu. Tunaona kina Nasty C wakiburuzwa vibaya mno na Khaligraph. Tumeona watu wengi wakiburuzwa sana na Khaligraph Jones, na hii yote ni kwa sababu ya vile yeye anavyochana, lakini pia jinsi anavyoweza kupangilia nyimbo zake. Lakini bwana, cha kushangaza ni haya, ni hii relationship kati ya Khaligraph Jones na TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch tumeona akicomment katika peji ya Khaligraph Jones baada ya Khaligraph kumwomba rais wa Kenya kwamba aendeleze ama waendeleze shughuli za music, ambapo Khaligraph aliweza kusema maneno hayo kwamba aliweza kumtaji Kenyatta na kusema, "Kindly, on behalf of the creative industry of Kenya, we are requesting that you allow us to get back to work," kwamba alikuwa anamsisitiza rais wake kwamba anaomba na anatuma maombi hayo ya kuweza kurudi kazini, watu waendelee kufanya kazi, na akasema, "Allow for the reopening of clubs and restaurants. Measures and precautions shall be taken to ensure COVID-19 doesn't further spread. The youth are suffering from depression in silence. Kindly look into this matter. Also, some of our hit songs are going to waste. People want to see Femi One and Mejja Genge perform Utawezana." Rada chafu sana. Basi bana, hiyo hapo ni maneno ambayo aliweza kuyasema Khaligraph Jones, ambapo sasa katika comment tuliona TanashaDonna Oketch aliweza kucomment pale chini na kusema "Waits", alafu akaweka kiemoji kile cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, kitu hiko hapo kikasema kumbe Khaligraph Jones na TanashaDonna Oketch hawa watu wanakuwa wana communicate, ni watu ambao wanaelewana kabisa, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba hakuna chemistry yoyote wala hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuwa combine TanashaDonna Oketch na Khaligraph Jones, lakini tumeona kumbe hawa watu lakini kumbe hawa watu wamekuwa wakiwa karibu. Lakini bwana, kuna mtu mwingine akasema, huyu anaitwa Savara Africa, asema kumbe saa zingine unaweza ongea sense. Basi eti kwamba Khaligraph hawezagi kuongea sense, lakini this time ameweza kuongea sense kutokana na kitu ambacho yeye amekisema. Kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Kenya kuweza kufungua kila kitu, kwa sababu kweli kama alivyoongea Khaligraph amesema kwamba watu wanasafa kutokana na vitu mbalimbali kabisa kutokana na industry ya Kenya, lakini kutokana na watu ambao kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo akawa anamuomba rais wa Kenya aweze kufungua mipaka kwa sababu inajulikana kabisa COVID-19 imekuwa ikiathiri sana, lakini pia rais wa Kenya amekuwa na nia nzuri kabisa na nia madhubuti kwa ajili ya kuwalinda wananchi wake. Tunajua siku zote bana, rais ni mtu ambaye ni kama ndio baba wa kila mtu katika nchi. Hivyo yeye rais wa Kenya alikuwa na kila sababu ya kuweza kuwalinda watu wake kwa hali yoyote ile. Hivyo congratulations sana kwa rais wa Kenya. Ni kitu kizuri kusema za ukweli anachokifanya, kila mmoja anahitaji kumpongeza sana rais wa Kenya kwa sababu ni kitu kikubwa sana kuweza kuwalinda wananchi wako, kwa sababu madhara makubwa yakitokana na wewe huweza kuleta effect kubwa sana, na pia Watu wengi huweza kukulaumu wewe kama mtu namba moja ambaye umeweza kusababisha kitu fulani hatari. Lakini tumeona Kenya spread yake ni ndogo kabisa, lakini pia tunaona kabisa ni watu ambao wako vizuri, kusema za ukweli ni watu ambao ni respected. Tunaitakiwa watu waheshimu sana watu wa Kenya, lakini pia wawapende sana watu wa Kenya, kwa sababu Kenya na Tanzania ni majirani wapendwa sana, ni majirani ambao wanapendana, ni majirani ambao love ipo kusema za ukweli. Hivyo basi mtazamaji wangu asikwambie mtu, kila mmoja amekuwa akimpenda sana mwenzake. Tumeona kabisa Rais Dr. John Magufuli na Rais Kenyatta, kila mmoja amekuwa akimappreciate mwenzake, kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake. Kwa hiyo watu hawa bana wamekuwa wakipendana sana sana sana, na Mwenyezi Mungu watu hawa awabariki waendelee kupendana, lakini Mwenyezi Mungu awabariki sana watu wa Kenya waweze kuwa na afya njema kila siku, lakini pia uchumi wao uweze kupanda kama ulivyowapanda wa Tanzania, lakini pia uchumi wa Tanzania uweze kupanda maradufu zaidi ya hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nina imani kabisa atawajalia mapenzi mema kabisa watu wa Kenya na watu wa Tanzania, na nina imani kabisa hakuna ugomvi wote ambao utakuja kutokea kati ya Tanzania na Kenya, kwa sababu wote hawa ni watu wazuri na ni watu ambao wanapendana sana, na wote hawa ni watani, kwa sababu tunaonaga hata kwenye matches friends, lakini pia kwa kombe lolote tumeona kabisa Kenya na Tanzania wamekuwa mahasimu na wote wamekuwa wakipendana na sometimes wakibezana, kukejeliana, ni michezo hiyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana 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 ambacho kwa kweli kinatakiwa kiheshimike sana, kama ambavyo wenzetu way back waliweza kufanya Kenya na Tanzania kuweza kupendana, na hivyo hata kwa sasa hivi Kenya na Tanzania inabidi watu wapendane, kwa sababu tumeona vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuhappen kati ya Kenya na Tanzania. Tumeona kabisa TanashaDonna Oketch ameweza kuwa na mahusiano na mtu mkubwa sana Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, lakini Benpol na Anerlisa pia ni penzi kubwa sana ambalo liliweza kuhappen. So bana, vitu ni vingi sana ambavyo vinaweza ku interact kati ya Kenya na Tanzania. Hivyo na ndio maana pia wananchi wa Kenya na Tanzania wamekuwa kama po katika kundi moja na wamekuwa wakipendana sana, na interaction yao ikiwa kubwa sana kutofautisha na nchi nyingine, kati ya nchi nyingine. Kitu hiki hapa kimekuwa kikubwa sana sana sana, na watu wengi wamekuwa wakipenda ule ukaribu wa Tanzania na Kenya. Lakini bwana, kubwa kuliko ndo lile pale TanashaDonna Oketch na Khaligraph, kumbe wanaelewana vizuri na wanapendana sana sana sana, na inawezekana pia kuna ngoma yao ikaweza kuja kati ya Khaligraph Jones na TanashaDonna Oketch. Bwana, ni kitu kikubwa sana. So by the way, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako, lakini pia comment yako ni kitu cha msingi sana. Mimi ni sign out, usisahau tena kuungana na mimi next time.